Hi ladies and gentlemen. So guys, huyu ni Priscilla wa Imani. Kwa wenye hawajui Priscilla wa Imani, Priscilla wa Imani tulimjua wakati alikuwa na inaitangwa aje? Ana wiso, yani alikuwa ana wiso kama mwanaume na hapo ndio tulimjua kwa sababu alienda viral. So Priscilla wa Imani amekuja kwa mitandao akiwa na mimba akaonyesha watu, but guys, sijapenda vile watu wamereactia hiyo mimba yake. Imagine guys, mtu mzima tu na akili zake, unaona tu akiandika uchafu. Acheni niwaambie kitu. Kuna watu TikTok najua wametafuta watoto wamekosa. Kuna hata watu wenye wewe mwenyewe unajua wametafuta watoto wamekosa. And again pia hii kuposti kwa mamimba kwa mitandao sio zuri pia. Juu kuna watu wengine hawakutakii mazuri. Especially TikTok. Vile hata TikTok inakaanga ni kama inakuanga na mashetani. Mimi hata nijipate leo na mimba, siwezi nikajipost hata kwa media yeyote siwezi. So watu wameenda wakatusi Priscilla wa Imani, yani unaona vile watu wanatusi Priscilla wa Imani mpaka unajiuliza surely, kwani umekosea wapi? Yani mtu yeye Priscilla wa Imani yako starehe zake. Maybe hata huyo mtoto ndio wake wa kwanza. Maybe hata you never know. Like me, I'm just giving you an example. Maybe amekuwa akitafuta mtoto ameshakosa, huyo ndio mtoto wake wa kwanza. Si atakuja nini? Like unaona huyu Marylinda na Rafo Cleans. Si Marylinda amekuwa akitafuta mtoto akitafuta mtoto akapotea. Saa hii akapata mimba ndio sasa akaanza kutuonyesha, akaanza kutuambia. So the same case maybe imeapply kwa nani Priscilla wa Imani. Yani watu wanamtusi guys. Ebu endeni kwa hizo platform zake. Yani watu, lakini guys mnakuanga aje? Hizi unajua hii kutusi watu itakuja kuwaletea noma siku moja. Imagine hata siku moja utatusi mtu na huyo mtu maybe hata akunini akufanyia hata kitu mbaya. Ama kitu mbaya ikufanyikia kwako ukuwe unasema oh sijui nini, Oh sijui I wish I knew, sijui nilifanya nini. Kumbe ni wewe ulienda kutamka maneno mabaya kwa mtu. Lakini pia nyinyi guys, yani don't compare yourself with some people. Ati useme ah, mbona yeye alijipost akiwa na mimba na akajifungua tu vizuri na hata mtoto wako sawa. Guys, kuna macho zingine za Wakenya hazikuangi mzuri na hata pia kuna ulimi zingine hazikuangi mzuri. Like me, I was told this by my shosho. Akaniambia kuna watu wanakuanga na ulimi mbaya. Yani kuna mtu anaweza taja kitu, yani watu wanakuanga na ulimi mbaya lakini wao hawajui kabisa. Yani unaweza taja kitu, utaje kwa mtoto na hiyo kitu ifanyikie huyo mtoto, lakini wewe hujui. Na pia akaniambia sijui kuna macho mbaya. Macho mbaya sikuelewa, na pia nikasikia sijui ni Wakisii ama ni Waluhya. Nikasikia tena wakisema macho mbaya. Si unajua mi I don't believe in those things. Mimi hata sibelievingi kama kuna hizo vitu, but I heard my mom telling me, I even heard sijui ni Wakisii ama ni Waluhya walikuwa wanasema. So guys, kama ni wewe, unajua like kuna hii story ya Abraham. Abraham alikuwa ameomba mtoto for so long. Mpaka akafikia ile miaka yenye sasa hawezi pata mtoto kabisa. Lakini guys, hiyo miaka after hiyo miaka kufika ndio sasa Mungu alijitokelezea na akampea mtoto ambaye ni Isaac. Look at the story of Zakaria. Zakaria pia yeye aliomba mtoto akaomba mtoto. Sijui ni Zakaria alicomplain. Imagine akatumiwa malaika wakakuja kumwambia bibi yako ni mjamzito. Vile aliambiwa hivyo, sijui kama ni yeye alicomplain ama ni Abraham. Akasema, itakuwaje bibi yangu apate mimba na tushapita hiyo nini. Lakini sijui Mungu alikasirika ama kulienda aje.
Akamnyang'anya sauti, akamwambia, "Okay, now if you don't believe, you will speak, yani you will talk ile siku yenye bibi yako atajifungua." And that is what really happened. Na ujue alikuwa kwa temple. At that time he was at the temple preaching. Hata the congregation were shocked because you see like this man of God ameacha kuongea and he was speaking, yani they were shocked. So ndio maana nawaambia Mungu anakujanga hivyo. Mungu anakujanga hivyo. But recently ukiangalia in real life, mtu akipost akiwa na mimba, tuseme 90% ni wale wanakufanga. Ni either ukufe ama mtoto akufe ama mkufe wote. Si mnaonanga hizo vitu guys? So mimi, according to me, usijaribu kupost ukiwa na mimba kwa nini? Na sijawahi jua, sijawahi elewa ni hizi manguo zenye watu wanaendanga kuvaa huko kwa photoshoot ndizo zinafanyanga, ndizo zinakuanga na mikosi, ama ni hizi tu macho za watu, ama inaweza kuwa nini? Juu tumezika watu wengi wenye wako na mimba my friend. Kwanza nikikumbuka ile picha ya Masekete niliona, unajua mi nilienda kuona ile mwili ya Masekete, nilienda kuona mwili ya Betty. Yani alikuwa tu, yani he, lakini kifo ilitoka wapi? I wish kama kuna mtu anaweza kufa alafu aende akuja atuambie vile huko kuna kuanga. At least tuone vile tutajipanga juu we. But anyway, it's okay. Kila mtu tu na maisha yake. Mi nasemanga tu kila mtu na maisha yake na usiogope kifo. By the way, don't fear kifo. Unaona hata mimi nikikaa hapa chini tu hivi, yangu ikifika Mungu ataniambia we kuja. Anafanyanga tu hivi. Kuja. Nakwambia kuja tu. Na hivyo ndio umeenda. So manze, mimi sijui tufanye nini, lakini sio vizuri kutusi mtu kwa sababu yeye ako tu starehe zake. Na tena usianze kusema ati oh, sijui nini. Hapana. Mtu yeyote anaweza zaa. Juu wanasema ati Priscilla wa Imani ni mtu mkubwa, ati ameshafika menopause. Miujiza hufanyika guys, na hata hujui miaka ya wenyewe, maisha yako imekushinda, unataka kufuatilia maisha ya wenyewe. Shame on you. Anyway guys, acheni tumalizie hapo, lakini mniambie vile mawaidha yenu ni magani.